Tuseme kwamba tumeyapokea matokeo haya, ni sehemu ya matokeo ya mchezo, lakini hatujayapenda, hajaturidhisha sana. Timu kubwa haipaswi kupata tabu inapocheza na timu ndogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeyapokea, tunashukuru. Ni ngumu sana kupata matokeo kwenye mechi kama ya aina hii, timu ambayo ina approach ya game moja tu. Mlandege hawakuwa na approach ya mashindano, walikuwa na approach ya mechi moja tu ambayo ndio hii, na ndio maana umeona wamecheza kwa nguvu zao zote, lakini mbaya zaidi wamecheza rafu nyingi sana. Na nichukue fursa hii tu kuwaomba waamuzi wasitupendelee, lakini wawalinde wachezaji, wawa protect wachezaji, kwa sababu kumekuwa kuna rafu za hatari sana ambazo zimekuwa zikifanyika. Msimu uliopita kwenye michuano hii ya Mapinduzi tulipata majeraha 7 kupitia michuano hii. Msimu huu kuna hatari nyingine ya kupata majeraha kwa sababu timu hizi tuseme za visiwani wanacheza kwa nguvu sana. Sijui wanatoa wapi hiyo mentality kwamba mpira ni rafu, mpira ni kucheza vibaya. Yes, tunakubali mpira unahitaji physique, unahitaji kupress, unahitaji kufika kwenye mwili wa mtu, lakini sio kucheza rafu. Kwa hiyo tuwaombe waamuzi wawalinde wachezaji. Tunatumia gharama nyingi kuwatibu hawa wachezaji, lakini kama haitoshi bado tuna safari ndefu. Tuna ligi kuu ya NBC, tuna Azam Sports, tuna kombe la shirikisho. Kama Mapinduzi Cup tu peke yake tutaumiza wachezaji, itakuwa haina tija. Sisi tumeheshimu mashindano haya, tumeleta full squad kwa ajili ya kusherehekea sherehe hizi za Mapinduzi. Kwa hiyo ni jukumu lao na wenyewe pia kutulinda. Lakini tukirejea kwenye mchezo wenyewe, tuseme tu kwamba umekuwa mgumu. Mlandege wamekuja na approach nzuri ya kutuzuia, wamefanikiwa, lakini tunashukuru Mungu tumefuzu, tumekwenda hatua ya nusu finali. Sare yetu haina magoli na mpaka sasa Simba haijaruhusu nyavu zake kutikiswa. Kwa hiyo tunaelekea nusu finali, huko tunakwenda kukutana na wakubwa wenzetu, kama ni Azam, kama ni Namungo, tuko tayari kucheza na hao, na tunaamini kucheza na mkubwa mwenzio kuna standard ya mpira mtauonyesha. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba wasifadhaike, mechi ya leo imeisha. Mlandege wametimiza malengo yao, walikuwa ni malengo ya kuwazuia Simba, wamefanikiwa, hawajatufunga, hatujawafunga. Sisi tunakwenda hatua inayofuata, wenyewe wametoka kwenye mashindano.
Msimu uliopita kama unakumbuka, Yanga ilichukua ubingwa katika uwanja huu dhidi ya Simba Sports katika fainali ya Kombe la Mapinduzi. Msimu huu mnakwenda nusu fainali na huenda mkutana na Namungo au pengine Azam. Fainali iko mbele yenu. Mmejipangaje kwenye hili?
Hatuna wasiwasi na hiyo ndo target yetu kubwa ambayo imetuleta huku visiwani Zanzibar, kucheza fainali na kuchukua ubingwa. Sisi ndo timu ambayo tumecheza fainali nyingi za Kombe la Mapinduzi, tumecheza fainali 7 na katika fainali 7 tumechukua Kombe la Mapinduzi mara 3. Azam anaongoza akiwa amechukua Kombe la Mapinduzi mara 5. Kitendo cha Azam kuongoza kwamba anachukua Kombe la Mapinduzi mara 5 linatukera, kwa sababu timu hizi nyingine ukiwaachia wakawa wanatawala tawala makombe haya, ndo hawachelewi kuanza mabingwa sijui wa kihistoria, mabingwa sijui wa kitu gani. Kwa hiyo tunahitaji kurejesha heshima yetu. Sisi tunafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC, kwa hiyo tunahitaji pia kwenye Kombe la Mapinduzi pia tufanye vizuri. Target, lengo, dhamira ni moja tu, na hilo kila mwana Simba analifahamu, kila mchezaji wa Simba analifahamu, hata wapo ambao wanakuja huwa na wenyewe tunawaambia kwamba lengo letu sisi ni kuondoka na ubingwa huu wa Mapinduzi.